Naitwa Dr. Harriet James Mkanga, mkurugenzi wa shirika la My Health Foundation, mkurugenzi na muasisi wa Morobatiki. Kwa ujumla mimi ni mjasiriamali, lakini kwa taaluma ni muuguzi ambaye nimeamua kustaafu kwa hiari. Lakini baada ya kustaafu nimeingia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo kazi kubwa ninayoifanya ni kuwajengea uwezo vijana na wanawake na watu wenye ulemavu. Na haswa huwa nagusa makundi maalum ambayo tunaweza tukasema kuna makundi ambayo kwenye jamii pia hayapewi kipaumbele. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo na tunawapa ajira. Na kwa nini niliamua batiki? Mimi nilikuwa nikiangalia batiki naipenda, lakini nikitaka kununua batiki lazima nikanunue daa. Nilitembea mikoa mingi wakati nikifanya kazi, sijawahi kuona batiki. Kwa hiyo nikaona kumbe batiki ni kitu ambacho tunaweza tukakianzisha hata Morogoro. Na kwa upelelezi nilioufanya nikagundua malighafi ambayo ni majora yanapatikana kiwanda cha polista Morogoro kwa wingi. Kwa hiyo watu wa daa wananunua polista, wanaenda kutengeneza daa, alafu wanarudisha Morogoro batiki na mikoa mingine wanauza. Kwa hiyo hiyo mimi kwangu nikaanza kuiona ni fursa. Kwa hiyo nilipokuwa nikiwashirikisha wenzangu, sio wengi walikuwa wanaiona. Lakini nilianza kujiamini kwamba unapobeba maono sio kila mtu atakuelewa. Maono yanakuwa kama ni mche labda wa mbuyu vile, unapoanza kuota unaweza kusema ni mchicha. Kwa hiyo baadaye unasema kumbe ulikuwa ni mbuyu. Kwa hiyo wakati nawaelezea watu walikuwa hawaoni hii fursa. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa naona niko peke yangu, wana kikundi wanasambaratika, lakini baadaye tukabaki wachache. Wale tuliobaki wachache tukaanza kuendelea. Tumeendelea tukatafuta mikopo huku na huku, mikopo ya jumla ikawa haipo, kwa sababu kila ukienda unaambiwa lete dhamana, dhamana hakuna. Na bahati nzuri sasa nilikuwa na kausafiri kangu kagari, nikauza ile gari na nikaanza sasa kuweka hela yangu kule kwenye batiki. Na bahati nzuri nikakutana na rafiki mwingine akaanza kuniunga mkono. Kwa hiyo tukajikuta tuko wanawake kama wawili watatu, tukaanza hii safari. Kwa hiyo ninachowashauri wanawake kwamba umoja ni nguvu, na tunapotaka kwenda mbali siku zote nenda na watu, lakini kama unataka kufika haraka unaweza ukaenda peke yako. Lakini kama unataka kufika mbali zaidi, kama mimi ambaye ninatamani kuwa na maono makubwa, siku nikiondoka duniani niache kiwanda kikubwa kilichoajiri vijana, kitakachokuwa kimegusa maisha ya watu wengi. Kama una ndoto kubwa kama hizo, ni vizuri kwenda na watu, ili wale watu sasa ndio watakao kufanya wewe ufike vizuri kwenye safari yako. Mwanamke kinara,